Enda kwa Gwajima aombewe kanisani, kanywa maji ya uzima ashinde mahakamani, kwa waganga mazima talasimu mkononi. Kweli uzee hekima kwa wengine huja ovyo.
Kwanza nichukue fursa hii kwa namna ya pekee sana kuwashukuruni kuweza kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu muhimu sana wa kuzindua kampeni muhimu ya 10 kwa 10. Nichukue fursa hii niwashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu ambao wamefanikiwa kuhudhuria hafla hii, wajumbe wa baraza ambao wamekuwepo na sisi, lakini pia wabunge wateule ambao wameweza kuja kujumuika na sisi kwenye shughuli muhimu sana. Niwashukuru viongozi wote wa jumuiya zetu UK, UV pamoja na jumuiya za wazee ambao wako mahali hapa. Niwashukuru sana kamati ya maadili ikiongozwa na Chinja Chinja kaka Hamisi ambaye ameshabatizwa jina kwa kuweka heshima ya chama cha wananchi CUF mahali pake. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wote wa ngazi mbalimbali ambao wameweza kujumuika kuwepo na sisi hapa. Niwashukuru wanachama wote kwa ujumla wenu wote kwa pamoja kwa heshima kubwa ambao mmeweza kuwepo hapa siku hii ambayo ni muhimu sana. Kwa namna pekee niwashukuru sana wanachama wa Dar es Salaam kwa sababu kiukweli, bila kupepesa macho, katika vita ambayo ilikuwa mbele yetu, waliokuwa wanaiongoza siku zote mahakamani, kuja ofisi kuu, kuacha ofisi yao haichukuliwi na wauza chama, kupigana kwa namna zozote, ni wanachama wote wa Dar es Salaam. Heshima kwenu, nawashukuru sana sana sana. Kwa namna ya pekee niwashukuru wazee wangu wa Dar es Salaam. Nataka niwaambie wanachama wenzangu mlioko hapa, nilitiwa nguvu sana kuona kwamba kwenye vita hii wazee wapo na mimi. Ndio maana nilisema nitapambana mpaka hatua ya mwisho. Wazee pamoja na uzee wao na hali ngumu ya maisha, lakini hawakubaki nyuma, tupo nao mwanzo mwisho. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, jukumu hili muhimu, kama nilivyotangulia kusema wakati naongea na waandishi wa habari, vita tumeimaliza. Ukweli uongo? Na ushindi tayari tunao. Kazi iliyobaki ni moja tu, kujenga chama chetu, kurudisha CUF kwenye hadhi yake. CUF ilijulikana bwana, sio CUF ya kucheza chezea ovyo. Kila mmoja alijua, ukimwona anasema huyu CUF, huyu CUF, huyu CUF, mwanamke huyu, huyu CUF, huyu kijana huyu CUF, huyu mzee huyu CUF, hashikiki, kwa sababu CUF ilikuwa na heshima. Lakini kwa sababu ya kuwa na watu ambao walikuwa na malengo yao ndani ya chama, wametuyumbisha kwa kiasi fulani. Lakini nashukuru hatukurudi nyuma, hatukuyumba, tunasonga mbele, tunakwenda kurejesha heshima ya chama chetu mahali pake. Tumeanza, tumemaliza, twende kwenye ushirikiano, kila mmoja kwenye sehemu yake, tukafanye kazi ya kuleta heshima ya chama chetu. Kila mtu ajue hii ndiyo CUF ya 92, CUF ya 95. Uongo kweli? Sawa kabisa. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu zangu, tunakwenda kufanya kazi muhimu kuanzia ngazi zote, tukatengeneze matawi, tuwe na matawi yaliyo imara yenye viongozi wote waliotimia. Tutengeneze kuanzia matawi. Tunajua mfumo wa chama chetu kwa katiba yetu, ngazi ya kwanza ni tawi. Tutengeneze matawi yaliyo imara, yaliyosimama vizuri. Manake wenzetu, na mimi nasemaga siku zote, tumeijenga Chadema sisi CUF wenyewe. Uongo kweli? Tumejenga sisi wenyewe. Ilikuwa ni kushusha bendera ya CUF kupandisha Chadema. 80% ya ushindi na nguvu tumewapa sisi wenyewe. Lakini kama unavyoambiwa kwamba unamlea mtoto leo kesho nini kuchapa viboko. Kwa hiyo tusijali, nguvu tunayo, nia tunayo, sababu tunayo, tunasonga mbele. Tukajenge matawi imara, kila mtu kwenye tawi lake ajue liko imara vizuri, viongozi waliotimia watakao heshimu katiba ya chama. Katiba ya chama ndiyo mwongozo wetu.
Na tutailinda mwanzo mwisho. Tuliapa kulinda katiba ya chama. Atakayechezea katiba ya chama hakuna salia mtume wala Bwana Yesu asifiwe. Ni mwendo wa kwenda mbele, hatuna salia mtume. Lakini tukiwa kwenye matawi, tuingie kwenye kata zetu, tujenge kata ziwe imara. Awamu ijayo ya uchaguzi tunataka tushinde kuanzia vitongoji vya kutosha vingi, tushinde vijiji vya kutosha, tushinde mitaa, twende kwenye uchaguzi wa madiwani, tuwe madiwani wengi, mwishoni tuwe na wabunge wengi na kata kuongoza nchi. CUF ni chama ambacho kwa katiba yake tulitakiwa tuongoze mida iliyopita. Tumechelewa. Uongo kweli? Tumechelewa sana. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza kwenye uchaguzi ujao, lazima kila mtu aliye ndani ya nchi, aliye nje ya nchi ajue CUF imekuja na inakwenda vizuri. Tunakwenda kushinda majimbo ya kutosha, kata za kutosha, na hata kwenda kusimamisha rais ambaye anakwenda kushinda, sio kwenda kwenye ushindani. Ni kazi yetu sisi wanachama, tutaifanya kwa moyo wote, kwa kuwa tulifanya vizuri kwa haya yote tuliyopita kwenye changamoto hizi na bado tukawa imara. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na misukosuko yote, kuingia kwenye mabonde, kuingia kwenye maporomoko na kuyumba na kutoka na kurudi, lakini tunamshukuru Mungu, hakuna diwani wa CUF aliyehama CUF hata mmoja, hakuna. Wale wanaodandia treni barabarani ambao wanasema watatumia gharama yoyote kumshughulikia Lipumba, profesa wa uchumi duniani, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, chama dume chenye nguvu, chenye katiba nzuri, wao ndio madiwani wanahama kila siku. Wajiulize swali, wajiulize maswali. Lakini sisi kwa sababu watu wamesimama, mwanachama wa CUF anaamini anachokijua, anaiamini katiba yake, hayumbi hata siku moja. Ukimwona yeyote anayumba yumba, huyu sio CUF, huyu ni mamluki tu. Kwa hiyo bado tuko imara, madiwani wetu wako imara, wako waliopotoka wako upande wa pili, lakini ninajua kwa hii tunayokwenda kufanya utarudi kwenye mstari. Kila mmoja ni mbunge, ni diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, wote lazima tukae mstari mmoja, hakuna kona kona, lazima tukae pamoja tukajenge chama chetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeanza, tunakwenda vizuri, na nataka niwaambie kwenye shughuli ya leo, hatutamvumilia yoyote anayekuja kutusaliti, hatamvumilia, hatavumilia. Tumeanza na matawi ya juu waliokuwa wanajua kwamba wao ni wao, hawaguswi. Tumewaambia kwa kuwa mlipewa heshima ya chama, mmekisaliti chama, mmekwenda kutumia kofia ya CUF kujenga vyama vingine, basi muende mkachukue kadi zao mkaje.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update zote ambazo zinazotokea kutoka kila hengo ya dunia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau kuwa mimi ndiye steering.